Fresh. Tumekuweka sawa?
Hamna, hujaniweka sana. Karibu.
Asante.
Kwanza mbona unaonekana kama upo sawa? Kitu gani kinakusumbua?
Sipo sawa kwa ajili yako. Wewe niambie tu ulichoniitia.
Haupo sawa kwa ajili yangu?
Ya, wewe niambie tu ulichoniitia.
Sasa nawezaje kukuambia nilichokuitia kati haupo sawa? Alafu unaniambia hauko sawa kwa ajili yangu.
Kwa maana hiyo unatamani kujua ni?
Ndiyo, nataka kujua.
Kakaako kaniuzi, ndio maana uko hapa. Inauma eh? Wanawake mmeumbwa kwa uchungu, kufanya mambo kwa uchungu, ikiuma vumilia. Hivi una mpenzi bwana? Ah, bado mtoto, hutakiwi kuwa na mambo ya mapenzi mapenzi. Lakini ukihitaji mpenzi nipo. Najua kakaako lazima aje. Nakupenda sana. Amekuja. Nilijua tu lazima utakuja.
Ulijua hilo nitafika hapa.
Umemkuta yuko salama? Hajafanya kitu chochote?
Haujawahi kuishi kwenye ahadi yako.
Najua. Na siku zote ahadi ni lile tendo halisi linalotokea, na wala sio maneno. Na mimi sijazoea kuishi kwenye maneno, nimezoea kuishi kwenye matendo halisi. Ndiyo maana siwezi kuishi kwenye ahadi. Na leo nataka kujua kati ya huyu na yule mwanamke wako, nani unampenda zaidi?
Na tena na kuonya usije ukamtaja Mariamu wangu kwenye mdomo wako, nitakuua.
Unamuua mdogo wako kwa ajili ya yule malaya Mariamu?
Nilikwambia usije ukamtamka demu wangu mimi kwenye kinywa chako, nitakuua.
Kama umeweza kumuua damu yako kwa ajili yangu, naanzia wapi kukuambia tuachane? Haiwezekani.
Haya, niambie, ulihitaji kuniambia nini?
Unajua mpenzi wangu, ninakupenda sana. Alafu nimekumisi. Kwa hiyo nimekuita hapa nikwambie tu hivyo, kuwa nakupenda afu nimekumisi.
Sawa, lakini leo mimi sipo sawa. Mimi nafikiria acha niende.
Hapana, usiondoke. Maisha yenyewe.
Kwa bado unahitaji wote.
Ndio.
Basi tungeenda nyumbani.